Mambo guys, so story ya leo ni story ambayo nimekutana nayo kule YouTube. Kwa hiyo dada alikuwa anaelezea kuna kipindi ashai date na jini bila kujua. So ngoja tumuite huyo mwenye story yake Mary. Mary alikuwa anaishi sehemu hapa Pada, sitaitaja. Sasa kuna siku anasema alikuwa anaishi na wazazi wake. Kuna siku alikuwa ametoka kaenda kutembea. Katika matembezi yake akamkutana na huyo kaka. Anasema ni kwa kumwangalia tu hivi, mkaka ni mzuri. Kwanza ni ana asili ya Uarabu hivi, yani kama amechanganya Uarabu na Uafrika. Alafu pia anaongea Kiswahili. Yule kaka ikaonekana kwamba kampenda Mary pia, so akamfuata, akamwomba namba yake. Kidogo kidogo akaanza kudate, mahusiano serious kabisa. Yule kaka alikuwa anamspoil Mary, yani Mary asiombe kitu ashapewa. Mahusiano yao kama yameendelea hivyo hivyo. Kuna siku Mary akagundua kwamba ana ujauzito. Kwanza akawa amepanic, akasema Mungu wangu, nikimwambia yule kaka anaweza kaniacha, anaweza yani asitaki ku take responsibility ya mtoto wake, lakini akaona anyways, ngoja nikamwambie. Yule kaka aliposikia kwamba Mary ana ujauzito ni alikuwa amefurahi, yani alifurahi Mary kwanza ni kule kuspoil kwa kumeongezeka. Mary akawa anaona Mungu wangu, nimepata mtu, yani mtu nimepata. So wakawa wameenda, ujauzito ukawa na miezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu, wakawa wanaendelea tu mahusiano. Sasa kitu ambacho kwa kinashangaza ni kwamba lile tumbo la Mary ambalo la ujauzito lilikuwa linakuwa yani kiasi ambacho sio kawaida ya ujauzito kuwa hivyo. Tunategemea mtu mwenye mimba ya miezi mitatu hata tumbo linakuwa bado halijaanza kuonekana vizuri, lakini Mary ilipofika miezi mitatu tumbo likawa kubwa kabisa, yani mtu kama mtu ambaye ni miezi 9. Kasa haelewi. Kuna siku akawa ameenda kwa huyo kaka, na akawa ameenda kumuelezea kwamba sasa sielewi, sijui niende hospitali, kitu ambacho yule kaka alikuwa amemkataza kabisa Mary. Ule ujauzito alikuwa hataki kwenda hospitali, hataki kwenda kunini, yani kama ana shida yoyote aende akaongee na yule kaka. Yule kaka kama ndo yani atahitaji matibabu yoyote, yeye ndo atamhudumia, sio Mary aende hospitali. Ile situation ilikuwa inamletea maswali kadhaa, lakini akaona anyways, kaka ananipenda, ananihudumia vizuri, sina shida yoyote, kwa nini nianze kuwa na maswali mengi? Kuna siku hiyo huyo kaka kama amempigia simu sana Mary, akamwambia siku fulani naomba uje nyumbani kwangu, kuna kitu nataka kuongea na wewe. Mary akawa amekubali kwa sababu ilikuwa ni kawaida kwenda kwa yule kaka nyumbani kwake. Alipofika kwenye nyumba ya yule kaka, akaanza kusikia maumivu makali ya tumbo, yale maumivu ya uchungu kabisa, ni kama mtoto anatoka. So akawa amepanic, akamwambia kaka yule, naomba unisaidie nipeleke hospitali kwa sababu nasikia kama maumivu ya uchungu yamenikuta, kama nataka mtoto atoke. Yule kaka akamwambia usiwe na wasiwasi, wewe kaa tu hapa, tulia, nitakupa dawa, maumivu yatapungua. Mary kakaa pale, yani anasema yani maumivu kwanza yalikuwa yanaongezeka kwa kasi ambayo sio ya kawaida. Anasema baada ya ndani ya saa moja akaanza kusikia mtoto kama anatoka anashuka chini. Akawa anashangaa, kwanza mimba ni ya miezi mitatu, tumbo linaniuma, yani tumbo la uchungu linaniuma sasa hivi. Alafu sio hivyo tu, maumivu yanaongezeka. Yani hata kama mtu ambaye hajawahi kujifungua inakuwa ni sio hali ya kawaida, yani sio hali ambayo imezoeleka. Basi anasema ndani ya saa moja akasikia mtoto anatoka. Alipomwambia yule kaka, jamani nasikia mtoto anatoka. Yule kaka kakimbia kamlaza kwenye kochi. Alipomlaza kwenye kochi, yeye sasa yule kaka ndo kana anamdelivisha yule mtoto, yani ndo anamzalisha pale. Ghafla ghafla mtoto kweli akatoka. Mary akasikia mtoto analia. Ile anasema naomba nimwangalie mtoto. Anainuka hivi, anainua mwili hivi kuangalia mtoto. Anakuta hakuna mtoto, ni yule kaka tu kakaa pale. Akawa amepanic, akasema Mungu, nimesikia mtoto analia, kitu kimetoka ndani ya tumbo langu, nasikia kama nimedeliver mtoto, kama nimezaa kabisa, ila unaniambia hakuna mtoto. Yule kaka akasema naomba punguza jazba, tutaongea vizuri. Mary akawa amepanic, kwanza akaogopa, kakimbia, kaenda nyumbani. Kufika nyumbani kaenda kuelezea watoto wazazi wake. Kwanza wenyewe wanashtuka kwamba wamezoea kuona tumbo lipo kubwa, sasa hivi tumbo halipo na amerudi mikono mitupu, na alikuwa ameenda kwa boyfriend wake. Vipi wazazi kuelezea? Kumbuka yule kaka alimwambia usimwambie mtu yeyote mpaka tuongee vizuri and then naniliu tutajenga vizuri, usiwe na wasiwasi, mtoto yuko salama. Ndio alivyoambiwa, mtoto yuko salama. Basi alipofika kwa wazazi, kwa sababu ya ile kupanic nini, akawa ameelezea kilichotokea kwamba nimeenda kwa boyfriend wangu hivi na hivi na hivi, kanitoa mtoto, nimemsikia analia ila sijamuona.
Nimeshindwa kumkuta, nimeogopa, nimekimbia. Wazazi wakasema, "Hey, hamna shida, tupeleke kwenye nyumba ya yule boyfriend." Sorry guys. Akaambiwa kwamba tupeleke kwenye nyumba ya boyfriend wako tukaongee naye. Mary akasema hamna shida, twende. Kachukua naye na dadake pamoja na mama, wakaanza kutembea kwenda kwenye nyumba ya boyfriend wake. Tembea tembea tembea, tafuta hiyo nyumba hawaioni. Mary yani akawa kama mtu ambaye amepumbazwa, akasahau sehemu ambayo hiyo nyumba ilikuwepo. Yani akawa haelewi, amezunguka sana, akawa ameikosa hiyo nyumba. And then wakarudi nyumbani. Mary ndo akawa anasema yani tangu siku hiyo hajawahi kumuona huyo kaka wala hajawahi kumuona huyo mtoto. Yani mawasiliano, hata namba ukipiga unaambiwa namba unayopiga haipo. Anyways, baadaye ndo akaja kugundua kwamba yule mtu aliyekuwa amedate naye sio mtu wa kawaida, ni mtu yani ni jini. Aligunduaje hiyo situation ilivyotokea? Akawa kama yani akili yake haipo vizuri, na wazazi ili kupata jibu ya what happened, nini kilitokea pale, wakawa wameenda kwa mganga. Mganga akawaambia kwamba yule mtoto ni yupo, ila yupo kwenye ulimwengu mwingine, na yule kaka ambaye alikuwa na date naye sio mtu wa kawaida, ni nusu jini nusu mtu. So that's it for leo. Kama unapenda stories unaweza ukanifollow. Tukutane kesho, bye.